Hizo sasa ile kama wachaguani, sawa? Ndio pale unasikia yule anasema mimi nimeibiwa bwana, wamenichenga. Kwa hivyo mimi siendi na chama, naenda kama independent. Hata yeye si member, si registered member wa ODM. Sawa sawa. Mtu anakuambia
Kwa majina kamili ni Daniel Chege Njenga, mkazi wa Jomvu Kuu Sub-County, Jomvu Kuu Ward, na mimi ni mwanachama wa shirika linalojiita Bidii Creek CBO.
10 bila break.
Haswa haswa tunajihusisha na kuhifadhi, kulinda na kutunza mazingira yetu ya mikokoni. Sisi tuna deal na mangrove conservation, na leo nimealikwa katika mkutano huu wa Kwacha kwa ajili ya kuwakilisha vijana wenzangu katika Bidii Creek CBO. Na ni mengi nimejifunza leo hii, haswa haswa kulingana na ni vipi viongozi wetu wanafaa kujukumika. Majukumu yao rasmi sisi kama vijana wengi hatuyajui, na ndio maana tunaishia kutumiwa na hao wanasiasa kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Na lengo kuu la huu mkutano ilikuwa ni kuleta vijana pamoja na kuwahamasisha, kuwaelimisha kuhusu haki zao za kisheria kulingana na mfumo mzima wa uchaguzi tunaoelekea katika mwaka wa 2027. Na ningependa kuwasihi vijana wenzangu, msemo ni ule ule, kataa kutumiwa. Kataa kutumiwa tunamaanisha nini? Ile 200 unapewa leo haitakusaidia katika ile miaka 5 ambayo yule mwanasiasa utakuwa umemchagua wewe kukusustain. Kwa hiyo sisi kama vijana ama wananchi wa Kenya tunafaa kujua haki zetu na kuwashurutisha ama kuhakikisha ya kwamba kila mwanasiasa anajukumika kulingana na sheria ama katiba yetu ya Kenya inavyosema.
MCA ni 150,000. Jomvu Kuu mko watu wangapi? Huo ni peke yake, mko watu wangapi? Sasa nyinyi kila asubuhi ukifuta matobo tuko hapa. Sasa mbona saa hii mbunge ambaye anasimamia huku ninio Jomvu haja ya kudanganya na siasa za jua, ukapige laini uchomwe na jua, kwa sababu anakupatia mifuko miwili ya unga na kilo 2 za sukari za asubuhi na mchana. Na mnapanga laini mpaka mnapiga jua na kuchimba kifua.
Majina naitwa Neema Chilindo Mumba, mkazi wa Mreroni, wadi ya Jomvu. Tumealikwa kongamano hili na Kacha kwa jumuiya kuhamasisha jinsi tunavyopiga upigaji kura na maendeleo yetu ya mashinani kwa vijana. Kwa tunashukuru sana, tumeweza kuhamasishwa na kujifunza mengi kulingana na masomo haya, na endapo tutafika nyumbani tutajumuisha wenzetu pia ili waweze kujifunza jinsi ya nini election huwa inafanyika, na tutajifunza mengi zaidi endapo tutakutana tena.